Tena katika awamu nyingine, nipo tena na mtu mwingine pembeni yangu hapa. Nadhani huyu bwana kidogo mmemtambua ama mmeshamuona, kwa hiyo sio mgeni kwenu. Lakini tupo na mwingine hapa, tutaongea naye mawili matatu. Ila kabla kuongea naye, naomba bwana 1616 kidogo anitambulishe kwa huyu mtu, japo mimi binafsi namjua, ila ninachohitaji wewe mtazamaji uweze kumfahamu. Karibu sana, hebu tutambulishe kidogo, japo yeye mwenyewe pia anaweza kujitambulisha, lakini tutaongea naye kwanza. Wewe anza kumtambulisha hata jina.
Anaitwa Angel, ni actress ambaye nafanya naye hizi project, you already know, na naishi naye maisha mengi sana, ni rafiki yangu wa karibu, but ni actress wangu, so kuna project nyingi sana nafanya naye ambao soon tu nitaenda kuzirelease na watu wataona kitu gani Angel anafanya.
Eh bwana, asante sana. Bila shaka nadhani umeelewa, huyu ndio Angel. Yeah. Hebu kidogo mwambie mtazamaji hi.
Hi.
Au sio bwana? Sawa sawa.
Five.
Sawa.
You already know, ne.
Okay. Angel, wewe ni actress, ni msanii kama alivyosema director, Mr. Director hapa. Sawa? Labda nikuulize wewe mwenyewe kilichokuvutia kuingia humu katika huu mchongo mzima ni kitu gani?
Lengo langu mimi ni kuifunza jamii.
Unajua Angel ni actress wangu kama nilivyokuambia, but ni mgeni kwenye hii tasnia, unasikia eh?
Yeah.
So bado hajawa na ile experience ya kuweza kusimama front of camera, kuwa na mic like hivi afu akawa anaongea, you already know. Tofauti na alivyo Mariam, alivyo Eva, alivyo Dani na alivyo mdogo wangu Saru, but Angel bado. But kama alivyosema, inawezekana hiyo ikawa ni lengo lake yeye kuelimisha jamii na vitu kama hivyo, but mi naamini kwamba hii ni fame, ni money and celebrate, you already know. So kama ni money and celebrate, kilichomweka hapa ni hiyo kitu na si kitu kingine. Hai.
Sawa, asante sana. Ila kuna kitu kimoja naomba niongee kidogo na Angel hapa, au sio? Angel, unawaambiaje wale wanaokutazama?
Naam.
Yaani unaambia kwa sababu umeshajipanga, umeandaa ili dude na bwana director hapa. Na imani umefanya uhusika wako kama inavyotakiwa. Unawaahidi nini yani watazamaji ambao sasa tuseme muda sio mrefu wanaenda kuwa mashabiki zako,
Sawa. Kwa kweli mi naweza nikawaambia sanaa ni kitu kizuri na sanaa iheshimiwe, na kwa sababu ni sanaa inafunza jamii.
au sio? Bwana, bila shaka wewe ambaye ni mtazamaji na mfuatiliaji wa Chisco TV, jiandae kuwa shabiki na mpenzi mzuri wa Angel, kwa sababu vitu anavyovifanya bwana ni vitu vikubwa mno. Vitu anavyovifanya bwana director hapa ni vitu vikubwa mno. Sasa Doncha pamoja na kabineti yake nzima ama pamoja na crew yake ya ma-artist na ma-actress wote ambao wanashirikiana na bwana Doncha pamoja na Chisco mwenyewe kufikisha vitu vizuri kwenu nyie ambao mnatutazama. Mpaka hapo kwa siku ya leo niseme goodbye, asante sana kwa kutufuatilia.
Ciao.
E bwana, leo tena tumekutana tena kwa mara nyingine nikiwa na actor mwingine ama msanii mwingine wa Chisco Video ambaye yupo chini ya director Doncha 1616. E bwana, hebu kwanza jitambulishe.
E bwana, mimi naitwa Daniel.
Anaitwa Daniel. E bwana, nimeona baadhi ya vitu vyako ambavyo unavifanya kidogo. E bwana, uko vizuri, nakupa sana big up. Lakini leo naona umekuja peke yako hapa. Alinipigia simu bwana Doncha kwamba leo kidogo ana udhuru hatofika, au sio? Na kweli imetokea umekuja peke yako, au sio? E bwana, vipi unamzungumziaje director Doncha? Yaani kwa jinsi anavyofanya kazi na nyie, au sio? Wewe unamzungumziaje wewe kama wewe ukiwa labda ni msanii wake ama ukiwa ni mtu ambaye uko chini yake?
E bwana, mimi naweza nikasema James ni director mzuri na ndio mtu ambaye alinifuata akanishauri, aliniangalia kwa muonekano wangu akanambia, wewe mbona unaweza kufanya hichi na hichi. Kweli akaniwezesha na akaniingiza location nikaweza kufanya. Nashukuru Mungu mpaka sasa hivi mambo yanaendelea fresh.
Ila ndo mtu ambaye alinifuata kwa mara ya kwanza akanishauri. Mimi sijawahi kukaa nikafikiria kitu kama hicho au kafikiria kwamba nitaweza nikaja kacheza movie, ila nashukuru Mungu ni bro namheshimu sana na ndo bro ambaye amenifungua akili. Kwa hiyo so namuombea mema sana na tuzidi kumwomba Mungu na imani tutafika mbali.
E bwana, nadhani umemsikia vizuri alivyoongea bwana Daniel, lakini Dani, mimi labda ni kuulize kitu kimoja, au sio? Wewe sasa hivi una mashabiki mpaka sasa hivi kuna watu ambao wanakufuatilia, au sio? Hivi vitu unavyovifanya unawaahidi nini mashabiki zako?
Mimi ningependa kuahidi mema tu kwa sababu vitu vizuri havihitaji haraka. Najua huu ndio mwanzo, ila na imani mashabiki zangu watafurahi baadaye. Kadri siku zinavyozidi kwenda, basi kazi zitazidi kuwa nzuri.
Sawa sawa, asante sana, karibu sana, tutakutana tena siku nyingine, au sio bana?
Bwana, shukrani. Haina noma.
Poa poa.
Fresh.
E bwana, nadhani umesikia, ulikuwa nasi ukitufuatilia tangu mwanzo. Ulikuwa nami mtangazaji wa Chisco TV online Mr. Abdalla Ramadhani aka Abdalla Abdalla kama wanavyopenda kuniita wengi wao, lakini niliongea mengi, ila leo na pia sasa hivi napenda na mimi kidogo niongee mawili matatu kutokana na tasnia nzima. Mimi pia ni msanii wa Chisco Video ambaye na mimi pia niko chini ya bwana director 1616. Kuna vitu vingi ambavyo tumeviandaa. Mimi sipendi kuongea sana, lakini naomba tu wewe mshabiki wetu nikwambie, jiandae, sikilizia vitu kutoka kwetu. Kuna mazuri mengi ambayo tumeandaa. Wewe kaa mkao wa kula ili uje upate vitu vizuri kutoka kwetu.